Don't touch my kids. You can't afford their lives. Mbwa hii wewe. Wewe umekaa na mzungu, nikuuliza amefura uso. Wanakuanga amefura uso juu ya dawa. Si amefura uso. Alafu guys, ana discuss ugonjwa za watu wenye wanameza dawa na huyu wake anachukua dawa mbili kila siku. Mpaka kifo. By the way, wacha nikatafuta hizo screenshot ndio usiku kukiumana nikuwe naweka. Mimi kama ni address, yani I leave you. Kama unanichokoza, yani naitwa Team Sichoki. As long as you are poking me, I will poke you. Mpaka tuone nani atachoka haraka. Ee? Ah, Swale sina time na yeye. I know what I will do. Sina time na Swale. Sijamtukana, so I know what I will do. Don't worry. Do not worry. Hata ameweka Swale hapo anitukanie watoto wangu na anacheka hapo. Alafu nikiclap back. My son, which is son? Which is son? Na mbona umpeleki Kenya by the way? Now why is she into Kenya? Like what? This thing irritates me. Like mwambie na kanyage Kenya haizi enda. What do you mean like siwezi enda Kenya? You know you have to unafaa kuelaborate hii kitu vizuri. Like siwezi enda Kenya nimekuwa deported, like what can I say? Like nimekuwa banned. Nyinyi mnaelewa Kenya nasema because mi sielewangwi. Mwambie kanyage Kenya tumtambue. Anamaanishaje? Siwezi fika juu sina makaratasi ama siwezi fika Kenya juu ya nini? Atakuitia polisi. Polisi mgani? Alikulwa pesa na huyo polisi mpaka akaanza kumtongoza. Alikulwa do na huyo polisi. Hey, na huyo CID. Huyo CID hata aliyekangwa ndani. Ainishike wapi? Kenya naweza enda guys, mimi naweza enda Kenya hata weekend na nirudi and you will do nothing. Kwani Kenya ni yako? Mbona step son step huyu step brother akienda kubaka mamako na kumkata mashikio, mbona hukuita polisi? Do you have access to move anywhere including Kenya? Si nilikuwa Seattle, nilikuwa US. Ama which access do you mean?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyu aliforce mpaka harusi huyu. Alipitia na ile ndege ya cargo akatupwa huko. Imagine ananikalculate ya British Airways na dadake alipitia zile ndege za mzigo, aliconnect ndege saba ndio akafika Ulaya. Hey, chekesha. Oh my goodness. Oh my goodness. Eh? Wacha tukunywa mafuta hapa guys, juu kesho ni Monday. I think hapa ni poa. Nasi kumesino haraka haraka. Guys, to tap. Kemi alivuta mpaka Bigi kwa bedroom, anamwambia sulale hapa, sulale hapa. Nyege imemnini, ameinua miguu. Kama inua miguu kamesugua na ana kinembe niege sana ke kamesugua kinembe. Kamesuka naambia Bigi, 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 nishike shike. Alishikwa tu matako, sijui aliingizwa vidole. Kaliingizwa vidole kananuka, kananuka. Guys, mimi by the way, mimi ni kichwa ngumu. Na nitakuwa na wajibu. Nikisikia vitu zingine zenye sijajibu mimi narudi najibu because I love drama. I love it. Bring it. Yes. Kemi alishikwa matako. Kumbe ni nyege ndio maana alikuwa anaambia Bigi, babe, when are you coming? Na Bigi akakasirika, alienda akabeba vitu zake, mkamubembeleza. Yes, alienda akachukua vitu zake. Wakambembeleza, wakambembeleza, akachukua na akaondoka. Kwa sababu mlikuwa mmemcontrol. Yes, Bigi alienda akachukua vitu zake. Kama anadanganya akuja hapa akatae, hawezi kukataa the bitter truth. Juu alikuwa anamsuffocate na makuma, kuma kubwa, kuma nono. Wenyewe mimi napenda drama. Guys, hebu tu tapuru. Hey, this what inapenda guys. Huyu ni Sister Chebukati ako na mwanya kama ubavu wa kuma huko Kisii na nani address ya sister yangu. Ananitukania sister yangu imagine. Na venye sister yake tena guys, wacha niwaambie. Huyu mwanamke alikuja na ndege saba. Zile ndege una connect, unapitia Unaangushwa Malaysia, sijui unapelekwa wapi, ndo ufike Paris, uchukue na Spain, uvuke ndo ufike Germany na train. Ndio dadake alifika huko. Akapewa mzungu mzee, wakakimbia Denmark, akaenda kumuoa huko Denmark. Sasa hizi anatupigia kelele hapa TikTok akiandika ndugu yangu. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Guys, tutap please share. Tutap tap share. Usiku ndo tunapiga tunaua kesi baadaye. Yes. Ah, me I love this. Inayo napenda. Na guys, niko na chai ingine na iko na evidence. Hii sasa ndio moto. Niko na chai ingine moto na iko na evidence. Unajua mimi mama evidence. Yes. Kemi tunaenda nalo. Tunaenda nalo. Wameshikwa matako, umewekwa vidole na big. Mpaka unambembelezea kumachafu. Guy, kwani anaripoti hii picha? Guys, nisaidieni kuweka emoji za love. Na si mnapenda chai. Kumbe walikuwa wananianika picha zangu. Mimi sikuwa najua. Kwa hivyo nime clap back vizuri, it's okay. Guys, emoji za love please. Just put emoji za love. Eh? Mtu ako na mpaka ni mashimo. Nguvu za kuniaddress mnatoa wapi na mashimo kwa uso? Where do you get? Na venye niko na ka face kangu kako smooth. Wewe uko na ma potholes. Mnapata wapi nguvu ya kuniaddress mimi baby girl? Mmejaribu kuforce issues, mmejaribu kuforce issues. Sijui nilijilipia hoteli, nimewekea proof mimi sikujilipia hoteli. Au sijui walikuita kibogoyo. Huyu ndio kibogoyo huyu. Si mimi kibogoyo na wewe. This is you. Unaona huyu mwenye amefunika mdomo hapo? Hana meno, aling'olewa. Huyu dwanzi wake hana meno. Unajua kwa nini? By the way nimesikia. Sasa ndio wacha ndio nimejisikilia akisema mtoto wangu sijui mdogo, sijui ameshika matiti, sijui nimpeleke wapi. I thought the living God, sikuwa nimesikia hiyo part. Nimesikia mahali wa kizoom, nikasikia hiyo part like msichana wake sijui ameshika matiti, sijui apelekwe, sijui matiti afanyiwe nini. Huyu mtoto wake dwanzi, huyu dwanzi hana meno. Mwambieni akuja tufungulie mdomo na atuoneshe hapo ndani. Hakuna meno. Macho zimeingia ndani ni kama kona ukimwi. Sasa alisema mimi niko na ukimwi. Ebu oneni macho venye zimeingia ndani. Uko unanitukania watoto wangu wewe. Wewe utaniweza wewe? Na venye umezaa watoto sura mbaya. Umezaa watoto obamla sura mbaya. Na unashika ma baby girls kina Karina Princessin. Na umezaa watoto wa sura mbaya. Hey, I love this. You want we continue at night? We go deeper and deeper. Huyu ni taira. Hawa ni mataira. Huyu ndo anapakanga mavi kwa ukuta na mpiga. Kwanza aliniambianga, Pesh, si unipatie advice. Ni tumepigwa na mavi kwa tukikula dina na mzee, tukapigwa mavi na mtoto. Si pambana na hali ya kwako. Chukua madwanzi wako upeleke huko Kisii. Mtu ameshindia watoto wangu usiku. Mimi sikuwa najua kama alikuwa anatoka na watoto wangu usiku. Sijui ati sijui wakatemewe mate na nani. Mbona hawa wako ulitoa Kenya wajaenda kutemewa mate? Mbona hawa watoto hujapelekea hata baba yao awatemee mate? She's so obsessed with my beautiful intelligent kids. Tumezaa madwanzi. Hawa ni madwanzi. Very ugly, sura mbaya, gasia wewe takataka. At you address my kids. Guys, but this sikuwa nimesikia hiyo part. Nilikuwa na address juu tu nimeambiwa. Sasa ndio nimeisikia akiongelea watoto wangu. Yes. Mimi sikuwa I am shocked. Hata nimefikiria ni kama ni comments zinanidanganya, nikasema tu wacha tu ni clap back. But at least nimejisikilia mwenyewe. She comes after my kids all the time. Na amezaa mataira. Huyu ni taira. Hawa ni mataira hawa. Usiku nitakuwa na play hiyo clip. Wewe usicheze na mimi. Usiku nitakuwa na play hiyo clip. Wacha nitoe haraka haraka nisitolewe na TikTok. Hapo ukinionyesha mpaka uchi wa mtoto wako. Wewe unacheza na mimi wewe. Usiku sasa ni hiyo video. Twende nalo. Hey, do not dare me. Ati umekalia watoto wangu usiku. Si unitukane mimi unataka watoto wangu. Like seriously? Alafu utasikia mtu ana play victim. Pesh. Na mnaona vizuri I only respond. Umesikia?
Mimi kazi yangu ni kurespond. Na mbona mtap tap guys, ama mtaka tuondolewe na TikTok? Tapuru na follow. Hebu acha niweke screenshot ingi. I mean, wacha niweke inacho nini? Mi sikuwa nimeona. Like nataka kuchange nini? Hii kitu. Guys, mnaona picha kwa any background? I don't see anything. Ama nime freeze. Mnaniona? Sasa hii ni nini nimeweka? Tolewa. Imagine madugu zako kwanza wanakaa machokora. Guys, wacha niwaambie, huyu mama wakati ana dress anakujanga kwa ndugu zangu. Ndugu zangu hawajakukosea na hawajakutukana. Lakini brother yako, huyu brother yako si ni maunga. Na huyu ndiye alikata mamake na panga. Huyu ndiye alikata mamake na panga, akamtoa mashikio. Huyu ndugu yake. Mwambie afungue live jioni akatae. Nieleze hizo zenye ananiambia mamake ameenda kukatwa mashikio. Huyu ndiye anakaa teja. Imagine kuna brother kama huyu, wanabaka mpaka mamako. Huyu alienda Kisii akabaka mamake huyu. Kuna wakamkata mashikio na wakaenda nayo. Wewe umetroll sister zako hata siku anajua. Lakini mimi ni mzuri. Unajua sikuweka watu because sikuwa nimeona kama ameweka sister yangu. Sikuwa nimeona hata live yenye nilifungua. Sikuweka sister zake because nilisikia tu amenitukana watoto na amenitukana mimi. So nikajua nitakuja ku clap back. Natoka TikTok, naingia TikTok na zurura, napata kumbe alikuwa anaandika dadangu huko akichange, akifanya sijui nini. Like seriously? Alikata mamake mashikio, nitaitafuta hiyo mashikio ni venye isioni kwa simu yangu hiyo mashikio. Huyu. Na hawa ndio walienda kabaka mamake huko ushago, huko Kisii, wakabaka mamake hawa. Hakuna kurest. Mimi nitakuwa nakuja na reply. Yes. Step kids wanakubakia mpaka mama. Familia imelaaniwa kweli kweli. Mimi napenda huu mchezo guys. Mimi ukinitukana I come for you. Na sichokangi. Ninaitwa team sichoki. You beep. Nimesikia umesema atanihangaisha. Sijui atanianika. Kama wewe hata ndio unanuka kuma. Ukumbuki ukiforce bigi kwa bed akutombe mulale na yeye, ama ukumbuki ukivuruta bigi akalala hapo kwa sofa kwa sisi na nakwanga by the way, nakwanga kwa video calls, nakwanga naonanga kila kitu by the way, na nawekangwa, ukifungua kwa mdomo nakuanga naona nasikianga. Hata ukimtumia ukimwambia hapa kuna job opportunity, na kuanga ninaangalia, na kuanga hapo, yani nimewekwa mpaka loud speaker for your information. Hey! Umesikia? So usifikirie wewe ndio utanikana, kama ni revenge tunaenda nayo. Umesikia? Mimi ni mbaya, si unanijua venye nilifanyia Chebu. Ndio kumekucha. Ndio kumekucha. Na nataka mtapuru guys. You're not tapping. You're not tapping. Na hata nyinyi wenye mnatuma request, mimi sitaki damu iwaangukie. Mimi na addressing peke yangu. Guys, kama ni vita guys, wacheni nipige peke yangu. Like kama ni live normal naweza kuwapandisha sawa. Msisikie nini. Mimi si kama yule mwingine anaekanga watu 20 pale watukane, wamsaidie. Hii napenda kucharaza peke yangu. Usitaki upande hapa utukane mtu, alafu kesho ugeuziwe kibao. Unaona? I don't want. Amtoshelezei mpaka anavuruta mwanaume, anavuruta Bigi. Kuja waambia Bigi kwa nini alichukua vitu zake akaondoka hapo mali ulikuwa, mali alikuwa. Mbona hujakuja kuaddress hiyo? Mbona hujakuja kuaddress unless hizo mforce.
Umforce mwambie kuja to prove a point. Aliondoka na akiondoka nilikuwa kwa video, akibeba vitu nilikuwa kwa video. Nilikuwa naona kenye mulipika niliona. Yani wewe ni kama ndio naamka kama hey! Na kuja kutuambia kwani huwezi enda hospitali? Kuja uambie watu kwani huwezi enda hospitali Yukabeth, na uko Amerika na uko na pesa, wewe ni mdosi. Nimesikia beste yako anasema ati napiganga sijui shifts ngapi, sijui ndio ni afford nini. Ni kama anakutukana. Juu wewe unaendanga shifts kama 7. Ukitoka kwa huyu client unaenda kwa mwingine, unapiganga shifts 7. Like mbona mnatukana na wenyewe kwa wenyewe? Huku Germany you are not even allowed to have more than even 2 or 3 jobs unless you have like one job alafu ingine ikuwe like mini job. But you are not even allowed to have 3, 5 jobs kama America. So ni kama nakuanga na kutukana indirect. Ati nafanya sijui job sijui 10, sijui nilipe ndege niende wapi. Na sasa hiyo unapiga shifts kama 7. Karembo na ni Karembo, mimi sitaki, nimekuona hapa umefungua live alafu unani co-host kwa nini? Sahi I'm the most trending kwa TikTok. Sasa mimi ndio hot tea. Hata tea hamjakunywa ndio tunaanza. Mkitaka tea tunaweka, kama mtaki tunanyamaza. Yani mimi nawapeleka tu venye mtataka. Is the way you want. Mnataka aje? Tea iendelee ama tunyamaze? Juu mimi sishindangi na sinyamazangi. Hii mdomo yangu. Nitanyamaza kama niko kwa kaburi. Na mjue niko na evidence. Na mjue pia mimi niko na vitu zangu nimejihami nazo. Yukabeth. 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 Yuka. Pesa gani ako nayo na hezi enda hospitali US? Ako na pesa gani na hezi enda hospitali? Muulize ile siku alifake ugonjwa ndio Big Daddy akuje. Mbona hakuenda hospitali? Muulizeni hivyo. Akuja waambie kwa nini hakuenda hosi. Na ni best yake alisema haezi enda hosi kwa sababu hana nini? Hana nini? Sijasema. Huku na mimi nafanya nini? Recording tunaanza kucheza kikiumana, sawa? Tunapeleka pole pole. Is the way they want. Nani? Yukabeth. Si unajua mimi ni mtu wa ma evidence. Huku nimefinya simu nyingine na nacheka. Hey, wewe ni jui. Ui, nakwambia itabidi hapa usarende. Hapa itabidi usarende kwa sababu ai la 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 la. Hey. Hapa itabidi si unajua mimi naitwa Mama Evidence. Unajua venye nilifanyanga Chebukati best yako. Mama Evidence, it's me. Ati kamejipiga kifua. Huyu tutamwanika atoroke TikTok. Bigi hata kinembe hajashika. Bigi hata kinembe hana. Yani ana. Nimekwambia ana. Akikiweka nikwambia mwambie akutumie anything uchi wangu. Kinembe hivi. Nikulipe €1000. Mi si mjinga guys. Me I am not fool. I know what na najua mission yangu ni nini. Niko karibu kukuwa accomplished. Sawa, don't joke with me. Hakuna mtu akona pesa Amerika ataenda kufanya shifts 20. Afa akegiva huku, aende huku, atoke hata apumziki, around the clock ako tu kazini anafanya, na unatuambia ati yuko na pesa. Lakini ukigonjeka hata huwezi enda hospitali. Na best yako ako hapo na alafu best yako sasa niambianga sifanyangi kazi, na ingianga TikTok na ingia na sudo mchana. So how come saizi nafanya shift tatu? You better at least choose that struggle, like you have to stick. Ni wapi? Sifanyi kazi, niko jobless, naingia asubuhi, naingia na sudo, natokezea, najifanya niko busy. Kidogo kidogo napiga shifts tatu. Sasa which is which? You are confusing even me. Even you are confusing yourself. At least stick. Guys, na msimuni follow please. Usiku mkuje, tunaenda nalo. Kikiumana kule, kuna evidence nimeweka ndio kikiumana tunaenda nalo pole pole. Guys, mimi ukikaa kwa lane yako nakaa kwa yangu. Kama ni hivi back and forth, I am very very ready. Umesikia? I am very very ready.
For it. Wewe ulitia Big Daddy umemvuruta kutombe. Tuambie kwa nini Big Daddy alikuja akachukua vitu zake akaondoka, tuambie. Fungua live tuambie. Na kama hakuchukua nikuwekee evidence. We. So you are playing with me? Motherfucker wewe. Saizi mbembeleze arudi ndio ukuje utuambie amerudi ndio huyu. Tuambie kwa nini alikuja akachukua bagi yake na akaondoka na akawaambia nilikuwa kwa call. Amwezi kumcontrol guys. Niko na, when I tell you I have a lot, just shut the F and know that kikiumana naanza kurelease one by one. Umesikia? Kwanza especially if you are my enemy. Na kwanga nimejihami. Mimi mwana mimi ni mjinga. Hey! Hey, hey. Wacha tuone nani mjinga at the end. Ati mtu anajipiga kifua, ati anasema ati atanianika mpaka sijui nifanye nini. Hey. Unajua huko tukol twako ukipiga, mimi niko kwa loud speaker. Mimi ndio nakuanga kwa simu already. Huyu nani kwa picha? Huyu ndiye alibaka mama yake kiparangoto. Alienda kambaka huko ushago na akamkata mashikio. Ni step son. Ama nataka nikwambie aje? Nataka tushinde kuongelea hii kitu. Alibaka mamake. Sasa tuko na watoto wangu usiku. Tena naitwa Simsichoki. Yes. Mimi huwezi ukaniinsult na ninyamaze. The way you give me, I'll give you back. If you keep quiet, I will keep quiet. If you continue, I will continue. Mimi utanitukana kama nimenyamaza. Tena nitukane watoto wangu wewe. Hai tufa. Unanitukana watoto wangu alafu you play victim. Like mimi ndio nikae mimi ndio mbaya. Na by the way, nimepata unatukana sister yangu mu ugly. Guys, hebu niwekeni Dorothy na muweke huyu sister. Ameniwekea Dorothy mahali na sister yake ni huyu akona mwanya kama ubavu wa kuma ama sijui mtaro wa mkundu. Alafu unakuja kunianikia sister yangu Dorothy ndio anafikisha sijui ndio kanafika sijui ni 29 ama ndio kanafika 30 years. Huyu mzee mwenye amepita amekuja na ndege za cargo akapitia kule Morocco akaenda sijui Malaysia ndio ukamleta ukampeleka Denmark akaona mzungu mwenye ako na mkongojo. Madhafanya. Mnaolewa mpaka na maancestor, mnaolewa mpaka na jigo. Yani tu utuambiange I'm married by a white man. Mzungu hata anainama hizi simama. Ui. Guys, msitume request. Mimi sitaki mwangu kuwe na damu ya nini. Mimi nachambanga peke yangu. Kama ni lives no more nitawa add, but kama ni kuchamba I don't siekangi watu wenye vitu haiwahusu wakuje. Juu kesho na wewe utachangamkiwa kama venye wa Maria. Wa Maria uwezani na hii vita. Ulikuwa unaniambia nikupandishe kuja utukanane, kesho bwanako aanze uanze kulia. Hapa hakuna kulia, hapa ni kwenda nalo, lazima ukuwe ngangari. Hakuna kulia hapa. Umeona huyu bastard kid? Kwanza nimesikia ameambia sijui Mela huyu. Huyu bastard kid mwenye sura mbaya. Utashika mtoto wangu tena, Karina. Wacha nikuweke Karina hapa by the way, sifichango mtoto wangu. Gasia wewe. Nenda tafuta watu wa kuzaa umbwa hii. Unazaa mabastard watoto sura mbaya. Alafu nakuja kunitukana watoto wangu wewe. Idiot. Sisi tunatoa mbegu safi. Mbegu clean. Mbegu ni clean. Sio ya kufichwa. Unaona hiyo mbegu ni clean. Sio mbegu chafu chafu unapewa spams na mzee anakaa Papa Shirandula. Huyu si ndiye amekuzalia? Ukizaa na kitu kama hii Lazima uzae takataka. Munalala mpaka na Papa Shirandula. Munalala mpaka na Papa Shirandula. Mimi naweza tomba huyu. Mimi huyu naweza nidinya huyu. Hata kuma nitafunguaje? Eh? Guys, poleni wenye mmeniambia Pesh stop, don't do this, poleni, but I had not seen that alinitukania sister yangu and that's why nilikuwa nimekul like sikuenda sana, sikuwa nimeona ame drag sister yangu huko akamwanika, alikuwa anasema sijui Melanie ameshika sijui matiti wapi, sijui akatemewe mate. In that way you come for my kids. Kwanza Kemi wewe hata mtoto wacha wewe nikuache. Nimesikia wewe ndio yani wacha we, yako nayo yako ndio itakuwa mofa ya sasa. Eh? Nimekwambia call yoyote yenye unakwanga unapigia Bigi na kuanga nimewekwa loud speaker and I hear everything. Na ukuja waambie watu kwa nini Bigi alikuja akachukua vitu zake akaondoka kwako. Come. Na mulimbembeleza ukimwambia do not meet Pesh, akakuja akani meet, ukasikia kitu kakasirika, hata hukulala kinembe ikiwaka moto mpaka uka faint. Guys, mpaka mwanamke, imagine mwanamke ana faint, yani una faint alafu tunaonyesha kwa kamera amelala. Hey, Bigi, babe, kwani hey. Huku mvuruta kwa bed kwanza kwanza, hiyo ndio ilikuwa tamu. Unavurutaje mtu kwa bed? Eh? Anakushika shika na anakushika anakuweka tu vidole. Anasema hadi unanuka makwapo, unanuka kitunguu. It's about to go down by the way. About that. Si nimesikia mahali akisema sijui Bigi sijui alimwambia sijui nanuka kuma, sijui wapi. We, kuma yangu naoshanga 10 times. I love water. Kwani unaonangi nikikaa kwa bathtub? We ndio unanuka kuma. Kuma yako kwanza imefura, kuma ni kubwa. Wewe unanuka kitunguu. Ananukanga kitunguu, makwapa zinanuka kitunguu. Mnataka kwenda nalo usiku ama yani, how do you want it? Because I am not getting tired. We continue because nobody is getting tired here. Yukabeth, are you ready for it? Eh? Wewe mwenyewe unaenda kwa client mpaka unalala na client. Unatomba mpaka client. Unaenda kufanya care, unatomba mpaka mzungu mzee huko. Ndio akuachie nini? Akuachie mali. Gasia takataka wewe. Nimekwambia si kwenda Seattle bure, umesikia? Si kwenda Seattle bure. Unatomba mpaka mzungu mzee client ndio akuachie pesa wewe. Wewe. Wewe, gasia hii. It's about to go down. Na, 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 na. Hapa hakuna kuchoka, ukichoka shauri yako. Hakuna kuchoka mapema. Na usiniandikie WhatsApp na usijaribu kunipigia saizi mpaka nimalize live yangu. Alafu nikisikia kitu kingine yenye sija reply nakuja na reply. Yani I am so nice, I am just replying. Huyo ni Sonkei. Budela ka Sonkei ama? Huyu Papa Shirandula ka Sonkei ama? Sonkei asija kanicharaza. We, mimi nimesoma comment, akaisonge, nifanye tu kusoma comment. Wewe kuja pande hapa. Usikie, hey, wewe, wewe, ah, ah. Staki. I don't want. So, hiyo kitu ya kuona sister yangu huko ndio imenikasirisha. I didn't know that she dragged my sister and ikaniuma. Kuna mtu ako hapa juu anakaa na nini? Nani huyu? Ameshuka. Unakuja kuniwatch na sudo? Si ukuja na real account. Kwani mnaogopa nini? Huyo ndio last born mwenye umeshindia kusema sijui huyu ndio alikuwa sema sijui amemea nini? Umesema amemea nini? Ndio huyo. Tena huyo ako na akili kukupita. Huyu saizi ni kasuku. Huyu ndio kasuku wangu. Alafu by the way, can you afford a babysitter? Ama Bigi akuambia hapa babysitter? Mimi naeka mpaka babysitter akae hata for one week na naenda zangu. Wewe unaweza ku afford babysitter hapa Germany? Unajua how much is a babysitter? Ama Bigi hajawaambia story? Wewe, wewe, hey!
Unaweza ku afford babysitter wewe hapa Germany? Mzee, watoto wachafua. Hao ndio walikuwa wanatukana usiku. Huyo ni Melanie na Karina kakiwa kadogo. I don't hide my kids. I'm proud of them. Kwanza Melanie is very in, yani number one, number one, number one in school. Hata Christian. Huyo ndio mlikuwa mmekeshea usiku. Chukua uende uedit uwatukane usiku mzima. Na utafuta kama unaweza. By the way, uko na watoto 20, so tafuta babysitter. Akuangalia na yule kipofu yule na yule wa mavi. Mimi ningekuwa na babysitter, ningekuwa na mtoto wa mavi ananitandika na mavi, ningekuwa nimeandika babysitter. Kama naandika yangu babysitter alafu naenda zangu, wewe unaweza kuniambia nini? Wewe unapigwa na mavi kwa nyumba 24/7, umekaa kwa kona unachapwa na mavi. Gasia wewe una nini? Yako na kipofu yule last born. Ni venye sijampata hapa. Jina siwezi toa, kuna siku mpaka ziishe ndio utoe jina. So usinipatie pressure. That is the boy. Anakaa kadem. Huyo ndio Christian. Huyo ako na akili kukushinda. Eh? Mathematics 1, English 1, German 1. Naye Mungu alinibariki and I'm proud of that. We. This is the boy Christian. Umeona watoto wangu? Hao ndio wameshindia usiku kutukana sijui amemea matiti. By the way we look alike, si ndio? Kana kanga kadem. Ukimwambia na kadem anakuambia umnyoe. So siwezi mwambia na kadem. Okay? Yes. Na mimi sija mix zebras. Wewe kwanza ume mix zebras. Wengine sijui ni wanakaje, sijui wengine wako wapi. Kwanza alifika Ulaya akazalia mzungu haraka haraka akazaa backfired cappuccino. Alifika jamani haraka haraka akazaa guys, ushafika jamani haraka haraka unazalia mzungu backfired cappuccino ndio upate makaratasi haraka haraka. Ya zebra kwa nyumba amechanganya, wengine ni Waitaliano, watoto wengine sijui wako wanakaa nini, sijui ni Wameru, amechanganya hapo kwa nyumba. Yaani nyumba inakaa ni kama ni kindergarten. Eh? Wengine wameshuta, wengine wamepigana na mavi, yani nyumba iko busy. Bloody fucking, how do you get that energy to address me? Hata ukichukua Christian kama huyu uende umweke hapo mtukane, hata nguvu utatoa wapi? Naweza hata kwanza huyu saizi. By the way, he want to be a police. And Melanie want to be a doctor. Karina, I don't know, she's still small. Chris, I want to be a police. Awafyatue risasi. Ghasia hizi. Ati anasema sijui macho sijui zangu zimeingia ndani niko na ukimwi. Na huyu macho zake zimeingia ndani ana ukimwi. Alifika kizaza haraka apewe makaratasi haraka haraka na mzungu mzee. Amebakishiwa step kids saba na hezi ondoka pale. Anaumia. Mimi nikuja Ulaya nikuja kulelea mtu ma step kids kama 20. Hata wawili ni sawa. Wako pale kwa nyumba wako kama 20, mmoja anapita kona, mwingine ameshuta, mwingine amepiga girlfriend na wote wako na magirlfriend. Guy, nashikwa na depression. Ndio maana nakunywanga Jägermeister every day. Anaonyeshananga mtoto wa kizungu au wengine wamefichwa, na hata huyo wa kizungu ni backfired cappuccino. Toeni watoto kwa vita, wacha ni commute juu kama na reply. Hapa kuna kuplay victim. You start it. Nimekuwekea kina Karina, ukifungua live uweke kwa profile picha watukane. Ndio tufanane, sawa? So it's up to you. Nimeweka hapo kusudi by the way. Ndio ukifungua live uweke Karina hapo, umtukane umtukane, uweke Christian umtukane umtukane, uweke Melanie umtukane umtukane, tunaenda draw. Yes. Mimi si mjinga by the way, nikiweka hizo picha hapo. I know what I'm doing. Mbaki sudo. Hatunanikalia watu.
Hata sikuwa nataka kuweka Christian, wacha nimtoe hapa. Uchukue screenshot uende ukaanike. Huyu ako na akili kukushinda by the way, na kushinda wa mataira wako. Gasi ya itaka. Huyu ni wake alinitumia picha. Hata ni video. Ni video aswa. Yaani unatumia mpaka watoto wako uchi wewe. Mnacheka na nyinyi mnapenda violence. Rewind. Asitaki kurewind. Hiyo nitacheza kukiumana. Tutacheza video baadaye. Like guys, we have nini? We have time. Ndio tunaingia TikTok. Tutoa zote tutacheza, tutajirudia. Tawakanyaga. If you want to go down. Me I will go under. Gari tumeweka mafuta. Hapa ni 17 guys, na kuna kaagiza. Tunaweka mafuta juu kesho ni kurauka. Mashule, makazi. So tunawekanga mapema juu kesho hakuna time ya kustop kwa petrol station. So unaenda unaweka a day before juu asubuhi. Na siku mesno haraka aje guys. Si niko tu huyu ni nani? Hii time sema after Seattle tunakunywa hadi Valentine. Alafu ananiambia ati anataka kujifanya ati mimi sijui nani anakuja. Nani wa nani sijui anakuja sijui. Nimekona mpaka ticket, yani najua mpaka siku yenye land. You babe, na kuanga updated. Yani nakuanga niko updated, nyinyi ndio mko nyuma. Ticket ikinunuliwa ikitumwa, mimi nimeshaiona. Siko na land mpaka saa mimi najua. Sasa wewe uko hapo unasema you think guys, kumbe nyinyi hamjui. Hey. Zile vitu ndakuja kufungua kwa hii TikTok. Kuna mtu atanitukana mimi. Ukiforce issue, ukivurutana kwa kitanda, Bigi kuja lale na wewe kwa kitanda. Ukiforce everything hapo, ukinuka kitunguu makwapa, naona unanuka ubambla, unanuka kitunguu, matiti makubwa. Unajua kama oshi matiti, bali kama kuna matiti makubwa na uyaoshi huwa yananuka. Tuseme tu kweli jamani. Hey, lakini napenda violence. Guy, guys, sipendi violence. Nayo siku fuck kuna teleza. Oh my fuck. My goodness. Oh, kuna teleza, brake huwezi shika. Guy, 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 guy. Kuna teleza. We. Brake ishikiki as kabisa. My goodness. Hebu ngojeni kwanza. Nisije nikateleza nikaanguka na venye watoto wangu wananitegemea guy. Hebu niambie wasijaribu kuni overtake. Kukiteleza na sitakangi ku overspeed juu brake hazishikiki. Niko na winter rifle na but trust them. Even with winter rifle, trust them. We, alafu gari na hii nimeshank ni manual. We, ukichange hivi unasikia akiwa asinikaribia ni overtake, ni slide. Nakwambia kuna teleza siko, oh my God. You can't even brake. Ukibreak unasikia hiyo kitu inanipatianga stress by the way. Ukibreak hivyo alafu na hivyo ndo tunaendanga hivyo job, tunateleza hivyo, you can't do nothing. Yeah, statement ya sisi ndio kusema kwa ground ndio hiyo, alikuwa anamfuruta Bigi wala amlalisha kwa kitanda yake. Na lazima kwanza. Na nataka ukifungua live utuambie kwa nini Bigi alikuja akachukua vitu zake akaondoa. Ama mbona sijasikia ukiaddress Bigi alitoka huko? Mbona hujaambia watu kwa nini alitoka? Nilimwambia enda Achukue vitu zake na aondoke. Na si alikuja ama kukuja? Hey, sijasikia hiyo part. Alisema amechoka na nyinyi mnamcontrol na akakuja akazichukua. Ukweli urongo? Kama anadanganya fungua live. Shit. Hiyo ni snow nimepatia mpaka alarm. Inaniambia it's slippery baby. Go slowly. Yeah, Big alienda akachukua vitu zake huko akaondoka, akawaondokea. Walikuwa na mcontrol mwanaume hata hizi shuta. Ai. Na mjua niko na my evidence, mimi si mjinga. Guys, yes hata change chikea. Roho yangu nasema kama inasimama hapa. Lakini simu nimeweka, simu sijashika, nimeweka tu mahali. It's slippery guys. Acha niwaonyeshe but nitablokiwa. Na nataka kuingia tena usiku. Hatupumziki. Ako kwenye pamoja na Bigi alishatoka huko. Mwambie afungue live aambie kwa nini alitoka. Bigi akitoka akienda mpaka wakamunini wakamwambia it's okay basi tumekubali basi you with Pesh it's okay. Walikuwa hawataki. Bigi akamwambia you will not control me who to meet and who to be with. Waka make it, wakapika na Bigi akaondoka na uzuri, wakakubali. Nilikuwa kwa simu, nilikuwa naona wewe unafanya una, you can bet. You know nothing. Umesikia? You know nothing. You know nothing. Kupumzika ni mbinguni. Yes, tunapumzika mbinguni. Mbona tupumzike huku? He. Kama makemefos kako na nyege. Wanasema ulikuwa unakula na Kanairo. No, sijawahi. Kanairo is my friend. Kanairo is not my, I don't want to talk bad, but Kanairo is like my friend. Kanairo alikuwa ananisupport. Alikuwa ananitumia lions, alinitumia lion kwa birthday by the way. Hebu sikia, hiyo tu ni snow. Inaniambia mama Fela guy. Which fela now? Itabidi basi kesho niende na gari nyingine. Ni kama hii clutch yangu imeharibika wadau. Kwa nini naguruma hivi? Ningeonyesha lakini nitablokiwa. Mtu amekaa kwa kona moja jamani, hajasonga, ana calculate how much is my ticket. Guys, au yani hiyo ni nini? Nani ni venye amemnini? Si walisema venye amefanyia Big. It's okay, hata mimi pia naweza kunini juu amemfanyia, it's okay, Kenya amemfanyia, it's okay. But mimi siwezi fanya kitu alafu unishikie oxygen. Lakini hata hivyo Big aliwaondokea because ya kuwa control pia wamewa hata na amani huko. Nataka mkifungua live mu address hiyo kitu usiku. Utuambie kwa nini Big alikuja akachukua vitu zake na akaondoka. Yes. Na kwa ali anaenda next, ninajua ni wapi na ni nini. We, please don't. Wacha tu ikae. Yaani kila mtu apambane na hali yake. Nani atanitengenezea nini hapa? Aniondolee snow na kitu niweze kupita. Nataka kupark. Kwani ni wangapi kwa hao? Kuna mtu sitaki kushinda nikitaja juu yao yuko hapa. Sijavaa viatu. Hiyo atapita kweli. Gari. Ngojeni wadau. Huyu mzungu sasa atapita na mimi na hao wazungu hawakuangi na nini? Kwa magari hawakuangi na patience ya kungojea mtu. Anaweza kunibeba. Kai. At least kesho sitaweka gari mafuta, ni kutoka tu nikitoka. Alafu turudi jioni tuangalie wambea, tuangalie udaku tuangalie siapite, like siapite. Hii ni snow inani stress hivyo. Ngoja kidogo. Kai. Gari haisongi juu ya snow. Imekwama katikati. Gai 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 gai. Mama ni shetani mgani? Na siapite na kuna space oi. Okay, apitishe mkundu. Aya, so nimeingia.
Wale tunajitambua, ah, kumbe alikuwa anaingia hapa. Tunawekanga gari mafuta saa hizi juu asubuhi hakuna kusimama kwa nini petrol station, hakunanga hiyo time. Wewe una maisha, mimi najipanga ya kesho, wewe unajipanga wewe utafungua live ukae mpaka asubuhi 5 am. Eh? Niwaonyeshe, acha niwaonyeshe. But nimepark gari, ngoja niwaonyeshe. Let me see if I can turn. Niwaonyeshe tu pale nje like venye iko hiyo snow. Sijui kama mtaona. Unaona? Hivyo nilikuwa naingia hapa ndani na imeni stress. Oh fuck, hebu sikia venye. What the shit. Mmeona venye kuna kaa? Sijui kama mnaona poa, but I think mnaona. Hii kitu jana nilishika ikani. Si umeona? Hapa ndo nilikuwa naingia imeni stress. Please answer Mumbi. Mumbi ameandika I don't know. So guys, kama unataka kugwaruza gari asubuhi ati nina hang. Na hang guys. Kesho kuna kugwaruza gari na masnow. Aya, so nishaingia. Guys, munifollow kama hujanifollow, follow me for more tea. Like follow me because if I nikiadresiwa nakuja tuna address, huwa sichoki haraka, like I don't get tired. If you don't want to get tired, I will not get tired. If you insult my kids, I will come and insult yours. I will drag yours to the mud. Tell us what does she have against Biggie? Hadi Biggie ameribisi. Si aliwaambia sijui alimfanyia nini kwa gari. Si nimeona mali wakidiscuss. Si ziko huko. Amekuja hata kumtangaza. Yeye mwenyewe amekuja kumtangaza, sijui amemfanyia nini gari. Hata yeye pia kitamramba very soon. Ngoja utaona. This is not going far. Kitamramba very soon by the way. Ngojeni tu mtaona. I know the game. I know the game. Hii ni nini? Hata mimi sijui nimeona huku kwa nini. Huyu ndiye amenikalia watoto wangu usiku. Unajua ni nini by the way imenikasirisha? Siku hata nifungue hii live. Ni venye nimeona ameandika sister yangu. So sikuona. Yaani ameniwekea sister yangu. Like kwa nini drag sister yangu hapo? Why drag my sister? Sister yangu akuanga kwa hizi TikTok. Toa hiyo jina kwa TikTok. Ui, ah, nitatoaje? What do you mean? Unadragaje sister yangu kwa hizi TikTok? Alafu ukiklapiwa back, but then nimeona mahali watu comments wamesema na Pesh akiclap back wana play victim. Nikiclap back ulikuwa umeweka Swale pale nitukane watoto wangu wanashika sijui matiti sijui anafanya nini, una exchange. Mimi situkani Swale. Mimi nakuja wewe, si wewe ndo unaweka pale wanitukane. Mimi hawa wako ndio nani kama mabastard wako na sura mbaya. Juu ya kuzaa na baba mzee. Ghasia takataka wewe. Don't touch my kids. You can't afford their lives. Mbwa hii wewe. Wewe umekaa na mzungu nikuuliza amefura uso. Wanakuanga amefura uso juu ya dawa. Si amefura uso. Alafu guys ana discuss ugonjwa za watu wenye wanameza dawa na huyu wake anachukua dawa mbili kila siku. Mpaka kifo. By the way, wacha nikatafute hizo screenshot ndio usiku kukiumana nikuwe naweka. Mimi kama ni address, yani I leave you. Kama unanichokoza, yani naitwa Team Sichoki. As long as you are poking me, I will poke you. Mpaka tuone nani atachoka haraka. Swale sina time na yeye. I know what I will do. Sina time na Swale. Sijamtukana, so I know what I will do. Don't worry. Do not worry. Hata ameweka Swale hapo anitukanie watoto wangu na anacheka hapo. Alafu nikiclap back. My son, which is son? Which Son. Na mbona umpeleki Kenya, by the way? Na why is she into Kenya? Like, what? This thing irritates me. Like, mwambie na akanyage Kenya, haizi enda. What do you mean, like, siwezi enda Kenya? You know, you have to, unafaa kuelaborate hii kitu vizuri. Like, siwezi enda Kenya, nimekuwa deported. Like, what can I say? Like, nimekuwa banned. Nyinyi mnaelewa Kenya nasema because mi sielewangwi. Mwambie akanyage Kenya tumtambue. Anamaanishaje? Siwezi fika juu sina makaratasi ama siwezi fika Kenya juu ya nini? Atakuitia polisi. Polisi mgani? Alikulwa pesa na huyo polisi mpaka akaanza kumtongoza. Alikulwa do na huyo polisi. Hey, na huyo CID. Huyo CID hata aliyekangwa ndani. Ainishike wapi? Kenya naweza enda, guys, mimi naweza enda Kenya hata weekend na nirudi and you will do nothing. Kwani Kenya ni yako? Mbona step son step huyu step brother akienda kubaka mamako na kumkata mashikio, mbona hukuita polisi? Do you have access to move anywhere including Kenya? Si nilikuwa Seattle, nilikuwa US. Ama which access do you mean? Eh? Ati wamekaa kwa kikao ana calculate na Yukabeth how much is ticket mpaka Seattle, wana calculate. Ilikuwa inachezwa kule kwa FYP. Nilikuwa nachungulia pale, nimeona by the way. Nilikuwa na watch ya F huko, like, as in nilikuwa na watch ya kwa FYP. Live ya FYP na watch huko kwa FYP. Nikasikia ai wana calculate. Nasema hii live ilikuwa lini? Jana nilikuwa na dance hata sikuwa na analyze. Like ni analyze kama niliongea tu 3 minutes nikaondokea. Kumbe wamenikeshea na watoto, wamenikeshea na ndugu yangu wamenikeshea. Like, you can't even address me alone. Seattle, yeah. So naweza enda US lakini siwezi enda Kenya. Like, I don't understand. Mbona wewe umekaa kwa kona moja pale Germany? Hata tujui choo iko aje, huwezi ukatuonyesha juu unasikia aibu. Mbona wewe uendi Kenya upeleke bastard kids kwa baba yao? Guys, if I may ask, let me now, okay, wacha nitoe matusi. Kwa nini yeye alipia watoto ndege waende wakaone baba yao? Na mimi hata watoto wangu baba yao ako Germany. Kina Melanie Christian, watoto wangu wote wako na baba mmoja, Melanie Christian and Karina. Baba yao ako hapa Germany. Sasa wewe ndio unafaa kuwa unatafuta ticket saizi uende Kenya. Like, is going to Kenya an achievement? Na siwaambia Yukabeth aende Kenya juu amekaa Amerika na aendi Kenya. Mbona tumuoni Kenya? Na si ubook ticket tukamsalimie? Yeah, mimi nimezaa watoto wangu na baba mmoja. Yes. Na mimi si bibi, sikukuwa sijui bibi wa pili ama bibi sijui wa tatu ama sijui bibi wa ngapi. Na sijaolewa na sikuwa nimeolewa na Taira mzungu mzee masikini mwenye anauzanga mikate. Ama hiyo mortgage angepewa aje kama alikuwa anauza mikate? Hiyo mortgage bado inamsumbuanga hiyo mortgage yangu we. Eh. Ako ka mortgage kanampatianga stress. Eh? Jipange mami. Hey. Huku tunachukua mpaka ma death insurance, hata mzungu akikufa wewe uko sawa. Mimi sijakuja kuangalilia snow hapo. Unaona venye nimekuchungulishia snow? Mimi niko mbele. Wewe hapo mnang'ang'ana na rent. Yuka Kemia amesema siwezi ngafikia maisha yake sijui mpaka lini. Wewe unaweza uko na nyumba ya 8 inaweza toka worth 8 million. Unajua unaweza hii nyumba mimi nitoke Germany. Juu hata watoto maybe hawataishi hapa kwa hii nyumba. Like kama Melanie want to be a doctor, these are kids who maybe watanunua manyumba zao waende, hawataki kuishi huku, maybe watataka kuishi different place. Si lazima waishi hii side. So mimi naweza uza hii property at least. Nikisikia maisha imenikwamia sana, ni venye I don't like you cannot sell a house because a house is like everything. Alafu mimi sipendi like kama ni kuuza nyumba lazima ninunue ingine. Juu mimi napenda kuweka ma volume kubwa kubwa huku, kama una hivyo una neighbor amekusumbua ikifika saa 4 ya usiku, mwa mzungu huko ma neighbor wamekutia mapolisi, na mimi ni mtu wa weekend nataka kujibamba kuweka music zangu, mnaona venye naekanga loud, huwezi ukaweka hivyo kama uko kwa apartment, and we all know. Hata mimi nishaiteseka, like nilikuwa nikiweka kwa apartment nasikia nauliza what?
Kumbuka pia huyu ni sistake na ako na mwanya kama mtaro wa matako. Hebu mtuweke huyu Dorothy tukompee na huyu Dorothy, semeka Dorothy na mkombe na huyu dadake. We, lakini pia mimi ni mchokozi ama? Lakini nimechokozwa guys. Mimi si mchokozi lakini nimechokozwa. Let me go. I have to go. Hai, ah. Na hizi Red Bull zitaniua. Gari yangu iko sangi Red Bull. Nilizipata zile Red Bull nilinunua jana. Kumbe zilianguka chini ya gari na nimezitafuta ma Red Bull. Red Bull tano lakini leo nakunywa moja we. Hizi zitakuja kusimamisha heart. Nilisikia hizi Red Bull si poa by the way. God. I love Red Bull so much. Yeah, I'm just answering. She started it. Na hiyo kusema msichana wangu sijui ameshika matiti ni wivu. Ni wivu juu hana mtoto wa kisichana, ndio maana alilala na stepson. She wish anaweza zaa kadem. Hiyo nayo ni kitu aliniambia. Ache kuchapa. Guys, ache kuchapa na mavi kwa mkundu. Imagine mnakula dina alafu mtoto anakuchapa mavi kwa uso. Pia. Hiyo sio karma ni nini? Hata nguvu ya kucheka mtu akona ukimwi unatoa wapi? Choku na Swale. Who is Choku? Huyo sina time na yeye. Si amewekwa kuma. Ama? Ako na mimba. Wewe pambana na hali ya kwake. Anijaraza kama nani? Mtu ameenda kutoa makenda yake kuma. Akae kama mimi. We, yani, lakini waulize unawezaje kukata makende uwekwe kuma? Makende inatolewa mani hiyo mrija? Hebu wenye mmefanya hizo massage mtuambie. Like ukiwekwa hizo part if you are changing, unatoa makende ama unatoa tu mrija? Yaani kuma inabandikwa wapi ya plastic? Lakini God. But I will not judge because I still have a son. I will not judge him. But at least I know, at least najua my son is straight. Juu nikimwambia unakaa kadem kwanza nini manywele, anakasirika anasema hapana. Na pia kuna friends za to them, so at least we, but you never know, life can change. Si kila mtu anataka vitu kama hizo. Lakini hizi shoga zingine nawe ni za njaa. Huku jamani unakuja unakosa makaratasi unafanya kunini? Kukua shoga. Huku unajua ushoga huku jamani nakupatia makaratasi. Anyway, I don't want to address Choku. Pambana na hali yake huko. Amekata makuma, saizi ako na kuma ametoa mamboro anani address kama na alikuwa anani address ya wapi? Mimi nakaja tena alafu nakanyaga man solo. Yaani mimi siiti vikundi hapa vifanye. Nipatie mic. Fembwa, hanyonyeshe, matiti ikauke. Matiti imefanya nini? Akaende. Haya, chukua mwingine. Na yeye Pesh akafanya nini? Wacha patie mwingine mic na watandika peke yangu. One woman army. I think zinatolewa zote. Makende pia inatolewa. Na unaweza shika mimba. Mpaka meze ile hormone, zile dawa zina hormone ya inaitwa estrogen ama guys, wale mmesoma ki biology, kuna hormone nyingine ile ya mademu yenye inaitwa nini? Oste? Hebu mniandike hapo chini. Oste what? Estrogen, something like that. Mimi nilisoma kitambo bwana. Hawezi shika mimba. Ukweli. Estrogen. Genau, genau. Estrogen. By the way, kuna dem hiyo hiyo. Kuna dem mwingine mwenye anaishi Canada. Huyo ndio alitolewa mboro, anakaa dem. Nipeni jina yake guys. Karembo. We. Hey, kitu kuruka. Chokua hezi nyesha. Ameng'ana ni address na hezi nyesha. Yaani unaweka kuma na hezi nyesha. Ni ya nini? Ai, sio Chloe. Nipeni jina hiyo dem guys. Na hii simu yangu jamani. Hawezi kunyesha. Dion. Hey Dion. Hey that girl. That sijui ni girl ama ni boy. Anaishi Canada, ni Mtanzania. Huyo ndio nini? Hao ndio guy. Nakwambia ni mrembo. Wacha nitoe hii background. Nitoe. Nakwambia ni mrembo huyo dem. Sijui ni mwite dem, sijui ni mwite nini.
Juu hata mimi sielewi. She's from Tanzania. Hao sasa ndio mashoge. Eh? Hao ndio mashoge. Hao wengine ni wachafu, hata waoge, wananuka mkundu. Na watapatia konde ndio usiku mulale na mimi. Nasikianga raha. Kwanza mnalala na mimi nasikia raha na ngorota mimi naenda shule ama naenda job. Mnalala na mimi na stress, kesho naamkia na wapiga tena. Yaani nataka kila siku nikuwe mimi. Hiyo ndio raha yangu. Naitwa Team Sichoki, muungane vikao. Nimeunganisha mpaka ma concubines wote, mpaka ma ex wote wamerudi. Kwani hamuoni? Kwani hamuogopi? Like hamuogopi? Like hamuogopi? Na wakusanya wote, mnarudi wote. Kwanza yani mnapanda mpaka platform nyote. Ma concubines wote. Uogopi wewe? Na ukimwi umepima? Ukimwi ilipoa kitambo na babako. One minute guys. Choku alicon watu. Choku alicon? I don't know about that. Sikuona hiyo by the way. Tapuru guys. Sasa hivi huku ndio hot cake. Naunganisha mpaka ma concubines wanarudi wote wanapanda kwa platforms. Mpaka hata wengine hawapendani lakini wanapanda. Hata Chokusi hakuwa anapenda Chebukati lakini amepanda mpaka huko juu. Napenda kwanza adui napenda yani watu wenye hawapendani wakipanda juu guys, napenda kuona watu wenye hawapendani wakipanda juu wakipeana mawaidha. Inanifanyanga yani nasikianga raha. Nasikianga raha sana. Na kama mko na pesa huko US, Yukabeth, ulipe nini hata ukigonjeka please uende hospitali. Umesikia? Si unatuonyesha hapa kwa mtandao. Na is something hata ni best yako alisema. Hana nini haezi enda. Yaani best yako hapo karibu na wewe ndiye alitoa alisema. Hata ulisikia najua. Na uko hapo unatuambia uko na pesa. Pesa gani? Na mbona uendangi Kenya na uko na pesa? Na best yako anashinda akituma watu Kenya. Si hata watu waende Kenya tukuone. Ama sisi ndio tunafaa kwenda Kenya, nyinyi hamfai kwenda Kenya. Guys, follow me, follow me, follow me. Follow me. Nilipotezanga account kama mbili by the way. Kama hizi. Hizi ni account tu naanzisha anzisha. Mwingie usiku tena, mwanike watoto wangu, mwatukane, iwabambe, tunarudia the same. Na mimi saa hizi naenda kuingia kwa chats, niweke zile guys naekanga ready. Imagine kama unisumbui, lakini mimi niliumbwa aje? I think I'm too good. Ngoja nifunge mlango. I feel I'm too good. Nikuja kuonesha ma evidence akiniambia mtoto wake anameza dawa mpaka kifo.
Lakini she's the loudest. Kusema watu wanameza dawa za ukimwi. Hasa watu wanameza dawa za ukimwi na wewe mwenye mtoto wako atameza mbili mbili mpaka kifo, sijui ya Down syndrome, sijui ya nini. What is the difference? Like hata nguvu unatoa wapi? Guy, mimi ningenyamaza. Nita revisit hiyo WhatsApp tena by the way, tuanze tena upya. Endelea kunitukana. Suliambia Diana Rose ni 3 days sikukula because of me. Ama nitafuta hiyo screenshot venye Diana Rose alikuwa anamwanika akamwambia Pesh amempatia depression 3 days hajakula. Mimi nitakutuma mpaka ICU. Hata sijaenda deep, nitakutuma mpaka ICU ndio respect idumu. Wewe, you will not come for my children. Ati unaniambia ngoja nikupate siku nyingine, ati umeweka bwanangu hapo. Na wewe umekesha ukitukana babake Karina. Umbwa hii. Siwaambie chokora wako mzungu mzee Salamanda akununulie nyumba. Aenda achukue mortgage huko. Nipatana na clip akinicheka akisema mimi niko na ukimwi na wako happy kabisa. Pesh alikuwa na ukimwi toka kitambo. Hata sijui alizaa sijui nini. Mimi alizaa Karina, Karina alinyonya. Ukiwa na ukimwi hata unyonyeshangi. Hizo ukimwi zenye unasema. Na nilizaa na hakuna ukimwi, but juu ulisema yes niko nayo na nilikuwa nayo, it's okay, whatever. What about huyu mzungu wako? Mbona mimi ndio ananikalia ako na ukimwi? Hata si ukimwi, huyu ako na gonorrhea. Ni gonorrhea. Guys, wache niende. Aki ni venye tu mimi when you touch my kids or when I find something you are insulting, I just go like I feel like kuna clip nimeona tu ikani hurt. So nikasema hapana, lazima nikulipizie. Na bado acha nizunguke kwa chats ndio nirudi tena usiku round 3. Na huyo yukabedhi wako tawacharaza tena peke yangu. Me, I don't need backup. I do not need any backup kunisaidia vita zangu. Kwanza mtu akipanda hapa, points zangu huwa zinapotea zote. Mimi sijui kupeana mic. Mimi naweza ongea 10 hours. Kazi yangu ni ya kuongea. My job. Kwanza na si uende ulize nani Big akwambie kazi yangu. Na nakuanga na yeye nikiwa job. Sijasikia mkiongelelea by the way, ama hajawaambia? Nakuanga na yeye 7 hours, 8 hours job. Kwa kamera and he can see everything and what I'm doing. Sijasikia mkiongelelea ama hajawaambia. Nilikuwa nasikiza kwa nini nisikie hiyo, nisikie amewaambia ndio niseme what? Okay. Umbwa hii. Kila mtu apambane na hali ya kwake. And yeah. So nataka kucharge simu. Na Salamanda mnajua ni nyoka, huyu hata anaweza kukuuma. Mzungu anakaa. Mzungu masikini hoe hai. Okay, kuna mtu ananiambia it's enough Pesh. Kiwoye. Okay, nimekusikia it's enough. Okay, it's enough. Follow me kama hujani follow guys for more tea. Follow, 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 follow. Kama unafikiria mimi naumia, I'm enjoying everything. I also had a mission. Na by the way, next trip kama si Japan, maybe Thailand. Hii mwaka nayo ni ya kutembea. Hivyo hivyo unaniita maskini. Lakini I can afford a babysitter guys. Hai, si hata mnipigie makofi. Wewe unaweza ku afford hata babysitter umwache kwa nyumba akuangalia hata one week. Like huyu mzungu wako mzee anaweza afford hata babysitter.
Umbwa hii. Kemi alisema kuna kitu yako ako nayo, she dared you. Aya, acha nimchokoze ndiye aitoe. Na venye napenda haki usiwahi ni dare. Guy, nobody dares me. Wacha basi nimdare, nimwambie nini ndio akuja itoe. Amenidare nifanye nini? Ndio nifanye ndio akuja itoe. Guy, nyinyi hamnijui. Alisema na he dare me what? Kwanza akuja tucheze ile yenye, lakini hii clip ndio ilibamba. Ila nayo lazima nicheze before ni end live. Alisema atakuanika. Mwambie anianike. Yeye alikuwa anavuta biki kwa kitanda kitaka tombwe na bigi kama vidole za mkundu. Na akasema ananuka kitunguu, ananuka bamla. Matiti hajaosha, matiti makubwa. Wacha nimtusi ndio akuja atoe hiyo nini? Ndio atoe hizo vitu zenye anataka kutoa. Guys, see we want this ama lazima uchokoze, usijaribu we need hizi vitu zitolewe. Ndio sana mimi nitoe na tufunguke, ndio tuende nalo. So Kemi ulitoa vidole, kwanza unanuka ubambla, unanuka kitunguu, umelazimisha. Na Bigi akakuja akachukua vitu zake akawaondokea. Juu kwanza mlikuwa mnamcontrol. Yaani hata mwanaume hata hawezi kuoa. Guy. Mwanaume hata hawezi kuoa. Gasia wewe. Aya, so I think hiyo ni enough. Hiyo si ni mdea, si nimemdea. Anaweza kuja anika kenye anataka kuanika. Wacha nicheze hii clip before nitoke live. Hii ndio, this is my best. Hii ndio imenichekesha. Ngoja, iko wapi? Hii clip.
Pole pole,
Ah, mbona nimeambia this video is nicht verfügbar. Kwa nini nimeambia simu naona nitumie pesa nikupe. Like una address kitu mpaka I make sense. Ndio maana mnaona nalenga history ya simu because simu Ulaya ni bure. Like unasukumiwa uchukue. Guy. Hii nimeshika kwa mkono yenye niko live ni S24 24. Na kuna wacha niwatafutie S23 na S22. Ndio hata ukiaddress mambo ya simu you just feel like wewe ni mjinga guys, like seriously. Anyway, but namuelewa juu ametoka kwa umaskini. Ametoka familia ya umaskini, kwake simu ni achievement. Ama maybe I don't know, anashinda akisema sijui nimenunua simu second hand. I don't get it. Alitoa wapi hiyo point? Because simu huku tuna watoto wako na simu kumi kumi Ulaya. Hai. Na hii simu by the way, hata nilikuwa nichukue iPhone 17 but iPhone, mi si mtu wa iPhone, mi ni mtu wa Android. Na naona tu iPhone ziko overrated, sizipendi. Si niulizwa ni gani unataka, iPhone 17 ama S25 Ultra? Na nisema S25 Ultra. Alafu unakuja kuniambia mambo ya simu. Shangae. Kama kuna zingine hapa. Nilikuwa na simu nyingi hapa kwa mfuko, yani hata zingine zina line. Guys, imagine hapa kwa handbag. Niko na kama simu nne kwa hii handbag. Hata zingine hazina line. Like ukini address na simu unaona ni kama wewe ni mjinga. Ngoja, hata sijui S22 iko wapi. Hizo ni vitu situmiangi. Wewe ni fala tu wa kawaida, umefika Ulaya hata hujui. Eh? Hujui kenye kinaendelea.
Imeokotwa huko Kisii na mzu za mkundu kuangusha Ken. Aken na kitu ya kufanya tuliangushwa ndio umekwama kwa so hizi by the way nililetewa zikitoka Kenya duty free. Nilitumiwa na mtu, niziweke hapo. Matasi. So umeona kwa lane ya like mimi penda Yesu kama nani, usisikie kutana na mpaka. Ndio make sure umeenda IC. Okay. So it is what it is. Force issue. Not force issues. Mwambie afunguke. Ndio tufunguke. Na kuma yake inanuka kitunguu. Kama hujanifollow ni follow guys, ni end.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.